Ananiambia wakati ngoma ya Abby Chams ya Milele inatoka video, platform alisupport sana.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini cha ajabu ni kwamba Zoba, kwa mujibu wa Sudi, anaona kama Abby Chams haipi push ambayo anatakiwa kuipa kama ambavyo wewe ulimsupport.
Yeah. Yeah.
Do you think hii ni factual, ni kweli? Na hiyo imekaaje?
Labda niwe honest leo. Kupitia hii kazi ya Zoba kuna vitu ambavyo vilikuwa havikwenda sawa ambavyo ni maelewano, so unaelewa eh?
Sawa sawa.
Ambapo kazi inataka kutoka, kuna discussion hapa kati zikawa zimetokea za changes management yangu na management yake.
Kati ya na
Okay.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ilinikata kwa sababu the way ambavyo mimi nilifanya kazi, ushaelewa, kazi yake nilifanya nikiamini kwamba, ushaelewa, nilifanya nikiamini kwamba ni msanii mwenzangu nitamuhitaji pia,
ulijitoa.
Na uliposti sana.
you know?
Yeah.
Then ukitoa tu nitamuhitaji pia, sisi wote ni wasanii, umeelewa?
Yeah.
Kinapotokea kitu kama hiki nisipoonyesha support leo au kesho kutwa, anaweza akaa sehemu fulani akashindwa mimi pia kwa sababu nimemkunjia huku chini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilionyesha support kubwa kwa moyo wangu wote, ambapo bila kuweka vipingamizi, na nilivyoongea na management walikubali wala hawakuweka vipingamizi, kwa sababu mimi ndio niliomba, bwana naombeni hiki kitu kiwe hivi. And tulivyokuja kwenye kazi yangu
Uko na mseti.
tulivyokuja kwenye kazi yangu tumefanya kazi vizuri, tumerudia kwa sababu vocal pia zilipotea, tukarudia tena, so naelewa fresh. So kazi imekaribia kutoka, vipengele ndo vikaanza. That's why umeona hata Abby kwenye kupost alikuwa mzito kwenye kupost, lakini mimi nilisema tu family life.
Mzito kidogo.
Yeah, kwa sababu tunafanya music au vipi? Mimi naishi kwenye muziki na muziki ndio umenifanya mimi niwe hapa.
Yeah.
Nitatoa kazi nyingine na kazi nyingine pia. Kwa hiyo hiyo haikuweza kunidisappoint kivile, lakini moyo wa kufanya kazi na mwanamke uliisha hapo.
We.
Yeah, siwezi kufanya kazi na mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Mbona umewahukumu wote?
Umegeneralize wewe.
Okay.
Hebu elezea vizuri.
Sasa umefika sehemu.
Yeah.
Amefika sipo.
Amefika sehemu yako sasa.
Yeah.
Amefika sipo.
Ehe, tuendelee.
Hebu elezea vizuri. Yaani huwezi kufanya kazi na mwanamke kivipi?
Yeah, yani I mean kwamba kuna wanawake ambao unaona kabisa huyu nikifanya naye kazi kwangu haitakuwa shughuli ngumu.
Kwa nini hilo swala linakuja ya jinsia? Yaani kwa nini haiji kwamba sitofanya kazi na watu wa aina
Yaani
Kwa sababu wanawake sometimes wana attitude, unajua eh?
fulani?
Yeah.
Lakini msela mwenzangu mimi nikifanya naye kazi naweza nikaongea naye chochote kile ambacho mimi na feel. Lakini mimi siwezi nikakutolea maneno mabaya kwa sababu najua ni mwanamke, moyo wako ni mdogo, lakini mna attitude.
Yeah.
Ushaelewa? Lakini msela mwenzangu mimi akinizingua tunacharana hapo hapo na vinaishi.
Yeah.
Ushaelewa?
Hakuna wasela ambao hawafanyi kazi kwenye music industry ya Tanzania sasa hivi kwa sababu wamezinguana. Wapo.
Wapo, yeah.
So sio swala la jinsia kuzinguana kwenye kazi.
Lakini mnanielewa nilichokuwa naongea?
Labda sio mara yake ya kwanza au?
Yaani okay, kuna wasela ambao hawafanyi kazi pamoja, ni swala la jinsia.
Ngoja nikwambie. Mimi nishafanya kazi na mwanamke. Sorry, nishafanya kazi na mwanamke, Ruby, right? Nimefanya kazi na Maua Sama. Sijawahi kuona hizo disappoint. Ushaelewa?
Sasa kwa nini huyu umehukumu wote?
Sasa kwa nini useme wanawake wote?
Ah!
Inaonekana hao wengine pia wamekuzingua.
Yaani kwamba sasa hivi sifanyi kazi na
Hebu tumsikilize, hebu
Okay.
wanawake.
tukusikilize.
Labda niliweke clear.
Inavyoonyesha wote wamekuzingua.
Okay, labda niliweke clear.
Labda aliteleza,
Okay, sawa.
Litolee
No,
hakumaanisha hivyo.
ufafanuzi.
maana yangu ni kwamba au vipi?
Aha.
Wakati nimefanya hiyo kazi na ikatoka, sawa, disappoint zilivyotokea, nikasema mimi tena kufanya kazi na mwanamke itakuwa challenge sana. Ushaelewa? Kwa sababu matarajio ambayo nilikuwa nimetegemea, namna ambavyo mimi nimejitoa kwenye kazi, alafu kwenye kazi yangu disappoint zilizokuja ilikuwa different.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo kiubinadamu mwenyewe lazima ikukate like, mbona mimi hizi mambo hazijai kutokea, lakini nikifanya kazi na masela zinaenda. Lakini pia nishafanya kazi na wasanii wakubwa, Maua Sama, Ruby, lakini sijai kuona hizo disappoint.
Yeah.
Na watu tumepush vizuri. So unaelewa?
Basi sema hivi.
Mimi ningependa kujua msimamo wa rais wa Saidi Amina Ali.
So
Anasemaje baada ya kauli hiyo?
Mbona rais wa Tanzania?
kufanya kazi zitatokea kazi.
Mi sina mengi
Lakini kwa kipindi hiki kwanza mimi nimestop kwanza.
kufanya kazi na wanawake
Yaani mimi kumshirikisha mtu wa kike, lakini kushirikishwa it's fine.
wa kike.
Mimi sasa hivi nimetulia kwanza.
Okay.
Yeah.
Rais wa Saidi.
Aha. Unalipi hapo?
Hapo kwa kweli nahisi usigeneralize watu kwa mujibu wa jinsia yao.
Yeah, sure.
Yaani kuna wanawake ambao unaweza kufanya kazi nao na ndo wakawa best experience, au labda ufute kauli urekebishe, lakini huwezi kusema
Okay. Nimesema mimi. Mimi okay. Okay.
Afute.
kwamba si umesema okay.
Sasa mbona hataki kuelewa? Nimesema hivi, mimi binafsi, sawa, nimepumzika, ila nikishirikishwa it's
Kwa mujibu
Fresh, sio mbaya.
fine. Yoyote anishirikishe, lakini kwangu mimi nimestop kwanza.
So,
Kwa wanawake.
Kumshirikisha mwanamke kwa sasa hivi mimi nimestop.
Kutokana na changamoto ulizokuwa nazo na Abby Chams, umestop kushirikisha wanawake wote.
Sasa sio changamoto, mimi sijagombana na Abby
Futa kauli yako nani?
Yaani ni hapo
Chams.
Platform, futa kauli.
tu.
Okay, mimi sijagombana na Abby Chams.
Yaani ni hapo tu.
Sawa? Wala sijagombana na management ya Abby Chams.
Ila umepata changamoto.
Ni hivi, convo zilizokuwa zinaendelea kati ya management yangu mimi na management ya Abby, mimi kama msanii zimeni disappoint. Sijagombana.
Walichamba sana nini?
Eh?
Walichamba sana. Maana mpaka umeumia.
No, sio kuchamba.
Meneja tuambie basi.
No, sio kwamba amechamba. Yaani kwamba kuna vipengele vimekuja wakati project ndio inaenda kutoka.
Ni vipengele
Vipi hivyo?
Vipengele vipi?
Umeshaelewa?
ambavyo vinahusisha fedha au?
Ni mambo tu ya nini? Ya hakimiliki.
Ah, okay.
Ushaelewa? Yes, ambazo zimekuja mwisho na wimbo tulisha weka tarehe ya kutoka. Kwa hivyo vipengele mpaka ukaanza kuset tena mambo inakuwa wimbo tena.
Ah, inakuwa too late for that.
Walitaka umiliki
Ushaelewa?
Yeah.
wao nini?
Na wakati huo pia wimbo tulisharusha tarehe ya kuutoa. Si unaelewa?
Hebu nisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Wimbo ni wako.
Yes.
Umemshirikisha msanii mwingine.
Abi.
Yeah.
Copyright za wimbo zinabaki kwa nani?
Kwa msanii mimi hapa. Lakini pia yes.
Ila kuna split sheet ambayo mnagawana. Aliyeshirikishwa apata asilimia ngapi?
Sasa ni wewe na huyo msanii. Ni wewe mwenyewe ndo unachagua.
Oh, nikajua kuna yani kuna okay.
Ano. Na hiyo inakuwa labda let's say mimi nikifanya kazi na mtu. Mimi ni let's say nafanya kazi na upcoming sasa hivi. Mimi siwezi kumwambia nipe asilimia huyo upcoming.
Okay.
Siwezi kumwambia hivyo. Kwa sababu najua huyo anataka kukua. Anataka kufika mahali. Haijalishi wimbo utakuwa sehemu gani, lakini kwenye hiyo platform na mwache achukue mtonyo kwa upcoming. Lakini kwa msanii ambaye namuona kabisa ana impact kubwa kunizidi, lakini au maybe tuko sehemu sawa, lazima tuonyeshe asilimia hapo kugawana. Hicho ni right kabisa. Kitu
Okay.
Je, okay.
ambacho mimi niko correct nacho kabisa.
Je, ukimwachia mtu kama hivyo achukue unavyosema au upcoming,
Okay.
Yeah.
baadaye una uwezo wa kuja kusema sasa ushafika pazuri na wimbo unafanya vizuri sana, nataka hivi na hivi. Unaweza kubadilisha?
Sasa kama umetoa mwanzo basi kwa nini tena umrudie? Hiyo inakuwa family life kwangu mimi binafsi.
Lakini inawezekana kubadilisha mazungumzo baadaye.
Yeah. Sasa hapo ndo itakuwa utaonekana tu Mswahili. Yaani utakuwa umeleta Uswahili. Kwa sababu mtu ushambless kitu tena.
Okay.
Uswahili mbele ya pesa.
Sasa hiyo pesa basi ungeweka mwanzo. So unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo zile project ambazo umeshafanya na Abby Chams zingine ambazo bado hazijatoka zimekufa.
Yeah. Tulifanya wimbo huu mmoja na project nyingine nilimwambia kwamba Chino ameuchukua, ambao ilikuwa wimbo mwingine. Chino amenishirikisha mimi, kwa hiyo na ni wimbo ambao tulianza kufanya mimi na yeye huo.
Okay.
Abi.
Then yes, Chino ameuomba, ameupenda, nikamwambia Abi, kuna wimbo tulifanya unakumbuka? Yes. Chino ameupenda. Akaniambia sawa, nikampa Chino. Kwa hiyo project ilikuwa ni Zoba tena.
Mapema hujataka ile migogoro kama wa Mario na Abi waliopitia, si ndio?
Yaani huyo.
No. No.
Plans
Mi na huyo Abi hatuna tofauti, hatuna matatizo kabisa.
Yeah, sure.
Yaani wala mimi na management yao hatuna
baadaye hata ana push. Sio kwamba
Tofauti.
tofauti. Ni kwamba tu zilikuja vipengele hapa katikati ambavyo mimi kama msanii vimenikata, so unaelewa?
Hamna shida. Okay. Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah.